Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Kwa majina naitwa Chala Zaina,
My name is Chala Zaina,
natoka Rock Island, Illinois.
and I come from Rock Island, Illinois.
Mi nashukuru Mungu kupata shauku ya kusimama tu kwenye madhabahu yake,
I thank God just to enable me to stand at this altar,
maana nilikuwa nikifungwa sana kutoa ushuhuda, testimony.
because I was tied even to speak about this testimony.
Sitasema kila kitu, lakini Mungu amenitendea mengi sana.
Be to the point.
Kwa hiyo hivi nakwenda kusema kama baba alipokuwa bishop alipokuwa Texas
When Bishop was in Texas,
alisema kuhusu vitambulisho,
he talked about identities.
na nilisomea uraia wa Marekani mara mbili
And I did my interview twice,
na nikapata certificate,
and I got my citizenship certificate,
lakini kusema ni apply nilikuwa ninafungwa sana.
but I could not apply for any other thing.
Lakini yeye kutamka kule nikamfuata ku YouTube, sikukuwa eko.
But when he spoke in Texas and I was following him on YouTube,
Mwezi wa 4 nika apply.
in April of this year, I made the application.
Na hivi ninavyoongea hapa nina uraia.
So as we're talking now, I'm a citizen.
Kwa hiyo namshukuru Mungu sana.
So I'm very thankful to God.
Naongea juu ya jana,
And I'm talking of yesterday.
sisi kufika humu kukuta ibada inaanza.
When I got here, the service was on.
Yaani Mungu amenitendea, bado bishop hajasema kitu, hajahubiri, hajaomba.
Before even the bishop prayed or said anything, the Lord did something for me.
Nilikuwa nimekaa mahali pale,
I was sitting over there,
nilisikia kwenye miguu
and I felt on my feet
umeme mwingi sana.
like electricity that was pumping up in my body.
Nilijikaza, lakini niliona nitoe viatu pengine nitie miguu chini.
And I tried to hold, but I couldn't, so I took off my shoes.
Havikuwezekana, nikashuka mpaka chini, nikakaa chini, naanza kokotana na miguu. Sasa inawaka.
And I had to sit down and try to pull my legs.
Yaani umeme unapiga, sijui niulinganishe na nini.
It was so much powerful that I don't know what to tell you.
Sasa kwa hivi pale pale bishop kuanza maombi,
So when Bishop began to pray,
niliona nasimama, yaani nikapata shauku ya kuimba sana na kupiga miguu chini.
I stood up. And I had strength to sing and to even move my legs.
Kwa hiyo naona nafunguliwa.
So I am delivered now.
Nashukuru Mungu sana.
Amen.
Amen.
Fatuma Akabe.
Ningependa niseme jambo moja
Let me say something.
kwa wale ambao wanasikia shuhuda hii.
For those who are listening to this testimony,
Kuna watu wengi Marekani ambao hawajapata uraia au zile karatasi.
there's so many here in America who have not yet received their legal documents.
Jambo hilo linaumiza moyo sana.
And it really disturbs the heart.
Njoo hapa mama.
Mama, come over here, please.
Na wale ambao wamekuja hapa hawana makaratasi
And those of you who are in the similar situation, and you've stayed here for too long,
na wamekaa muda mrefu na wanatamani watambuliwe na serikali.
and they would like also to be recognized legally,
Kupitia ushuhuda huu na wewe unaenda kupata makaratasi kwa jina la Yesu.
and through this testimony, you are going to be successful.
Mungu awabariki sana.
May the Lord bless you.